Mnakumbuka mwezi mmoja na nusu uliopita, kamati ya ulinzi na usalama tulifanya ziara kwenye flow meter ile ya kule Kigamboni, na tulipotembelea pale tulibaini upotevu wa mafuta kwa maana ya kutoka kwenye flow meter kwenda kwa wateja. Na mtakumbuka kwamba niliunda kamati ya uchunguzi kubaini wizi. Nataka ni wataarifu rasmi, kamati ile imemaliza kazi yake wiki mbili zilizopita, imetoa mapendekezo mbalimbali, imependekeza namna ya kukabiliana na upotevu wa mafuta na hasa watu wanaoiba mafuta baada ya flow meter kujiunganishia. Tuliuagiza uongozi wa mamlaka ya bandari kuanza kufanyia kazi baadhi ya mapendekezo kwa haraka, ikiwemo kutafuta na kununua kifaa ambacho kitadetect mtu yoyote aliyejiunganishia. Nitumie fursa hii kuwapongeza mamlaka ya bandari na mkurugenzi kwa kuzingatia maelekezo yetu. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam wameweza kununua kifaa hicho. Katika ripoti yetu, hiki ni miongoni mwa vifaa vilivyopendekezwa na vingine. Taarifa ile kwetu sisi mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu bandari hii ndio ilipo na sisi tunawajibika kiusalama na kiulinzi. Taarifa ile tuliagiza, imeanza kufanyiwa kazi, lakini tunaipeleka mamlaka ya juu kwa ajili ya maamuzi mengine mengi makubwa yaliyopendekezwa ili mamlaka za juu ziweze kuyafanyia kazi. Kwetu sisi mkoa wa Dar es Salaam tumetimiza wajibu wetu na tutaandikwa katika vitabu vya kumbukumbu na historia. Jambo hili halijawahi kusimamiwa serious. Kwa mara ya kwanza nipongeze kamati yangu ya ulinzi na usalama kwa kusimama kidete. Hata wale waliotukatisha tamaa kwamba jambo hili haliwezekani, leo limewezekana. Waliokuwa nafikiri kufanya biashara hiyo waache mara moja. Mwarobaini umepatikana na mamlaka ya bandari na vitengo vinavyohusika vya usalama hapa bandarini, tuanze operation ya kukitumia vizuri kifaa hiki. Vyombo vya ulinzi vilivyoko hapa, wakati zoezi hili linafanyika la hiki kifaa kufanya kazi, muingize timu yenu kuthibitisha hilo. Sio mimi Makalla nazungusha tu naona hapa naambia mzee, mbona umefanya hivi? Hapo hapo mtu akamatwe. Tunaamini kwamba baada ya kuja kifaa hiki tutabaini haraka tena watu wote waliojiunganishia na vifaa vingine vitakavyokuja. Tunataka kumaliza kabisa swala la upotevu wa mafuta kwa wateja wetu. Nimeamua mimi na uongozi wa mkoa kuja kufanya ziara ya kuona maendeleo ya barabara hizi zinazoendelea kujengwa katika kuboresha huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivi karibuni nilikutana na wadau na baraza la biashara, lakini ndani yake wapo watu wanaotumia bandari. Moja ya changamoto waliniambia ni foleni ambayo inasababishwa kuingia bandarini, lakini wanatambua kwamba pana ujenzi. Nimekuja kujiridhisha na nimefurahi kwamba nimeona barabara itakuwa ya zege ya njia 5 alafu baadaye njia 4. Hii itapunguza foleni, lakini itaongeza idadi kubwa ya magari kuingia na kutoka kwa wakati mmoja. Maana yake hata clearance ya mizigo yote itafanyika kwa haraka zaidi. Nimuombe mkandarasi na mamlaka ya bandari kuongeza kasi na kuona kwamba barabara hii inakamilika ndani ya muda uliopangwa ambao ni Novemba, na naamini kama tumeendelea kuanza kuaminiwa hivi baada ya kukamilika kwa barabara hii, naamini kabisa bandari ya Dar es Salaam itaendelea kufanya kazi vizuri na itakuwa ni kitega uchumi kikubwa Kuchangia katika mapato ya serikali. Niwaombe wadau wanaotumia barabara hizi kwamba watuvumilie kwa muda huu, na nafurahi kwamba uongozi wa bandari umeweka utaratibu angalau si wa kufunga barabara, angalau kutumia upande mmoja wakati ujenzi ukiendelea. Mimi naamini ikifika Novemba tutaiona bandari yetu ikiwa katika upya kabisa na miundombinu mizuri.